Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau ku like, comment, share, subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back. We, siku ndo ile sasa imewadia. Mulisema hayawi hayawi, ndo hayo sasa yamekuwa. Wanamuita nani? Princess. Hmm? Mimi huwa namuitanga princess. Princess. But wengi huwa wanamuitanga mwanikaji, maana wanasema sana Ivano ni mtu wa kupenda kuanika, Ivano ni mtu wa kupenda ku expose. Kwanza yeye na Jackson ndo huwa wanakuanga vibiriti na moto kweli. Ni vile tu uhai hauuzwi dukani kwa mtu, lakini ingekuwa uhai unauzwa kwa duka la mtu hawa wawili hawa mimi nachukiwa, lakini we hawa wanaongoza kwa kuchukiwa. Sasa guys, mumekuwa mkilalamika, oh, Ivano kila siku anatuonyesha hiki, anatuonyesha that, anasema kwamba Ivano ana home na kuhome kaho ha home. Mpaka nataka kuongea Kigiriama eti kaho. Ah ah. Mumeshinda mkilalamika mnasema Ivano ni mtu mwongo sana jamani, kwa sababu amekuwa kila siku anatudanganya, anaenda nyumbani, anaenda nyumbani, anaenda nyumbani. Ehe, si ni kama kina Matilda, maana sisi wengine tukiona mishahara basi uko Kenya tunakupiga X. Hawa baba wajipanga. Ah, sisemi hivyo eti wajipanga alafu mimi nikakuwe single. Mm-mm. Jamani, wewe ni nani mwenye ameona Ivano eh? Nyinyi endeleeni kuhomu na mapepa baki, endeleeni. Niliwaambia kuna hii app inaitwa Noon. Nairudia tena, niliwaambia kuna hii app inaitwa Noon, Noon. Jamani ha? Tunchoshwa sasa na hawa wa kwenda na vitu zenye hazieleweki eleweki. Jamani, mimi huwa nawaambia vizuri, hata kama mabag hautaziweka kitu, lakini vile tu unaonekana una home, yani at least umejipanga na vibagi vyako viwili vitatu vinapendeza. Angalieni Ivano, mimi naona Ivano amekuwa mfano mzuri sana kwetu, na mimi nadhani mmejifundisha kitu, unless wewe akili yako si nzuri. Kila siku huwa nawaambia guys, usiangalie, usichukie mtu hata kama unamchukia yule mtu, but wakati atakapoweka kitu yenye hata wewe inaweza kukusaidia guys, shikilia pale, jifunze kitu, kwa sababu wengi wanatutia aibu. Ah, ah. Munahonga pesa wanaume, munafika Kenya hivi we, wacheni tu nisiseme, kwa sababu once nimeanza kuongea munaanza kuropoka Matilda huyo Matilda, si Matilda akasema. Kuna wengine hata walikuwa hawajui kwamba kama unaenda Kenya uvae inaitwaje ile. Mimi nami nimekuwa Jackson kwa sababu hata nimeisahau. Nimeisahau. Kuna ile small pad ile ni soft sana jamani, unavaa kwa sababu mi nakumbuka wakati nikikuja hapa Saudi Arabia guys, nilianzwa na damu immediately vile nilivyoingia tu, kuna ile kushtuka, unapata mtu umeshtuka, ile ni nchi yako but umeshtuka, unapata damu zimeanza kukumwagika. Sasa kama haujabeba ndo pale sasa unakuwa wait mpaka alafu sasa ndo kuna hiyo inaitwanga ni discharge kwa wanawake. Jamani, kubeba hizi violways humu ndani ya vibagi vyenu huwa vinakuanga vizuri zaidi na ni the best. Nadhani hapo mumejifundishia kitu. Nikirudi tena hapa sasa, hey, mwana mama umependeza. Kama sijakosea hiyo yenye imekuvalisha ni Shein. Ni Shein. Guys, jaribuni kununua vitu, usiweke pesa. Yaani mtu unapata amefungulia pesa kwa bindo mpaka zimechorana zinataka kukatika. Hmm? Ah, mimi we nataka kwenda kufanya maendelezo kwa nyumba wewe pia wewe na wewe at least tuonekane na sisi hatujatoka Gulf tume hata at least unaona ukifika pale airport mtu akiangalia mwenye ametoka America, Mwenye ametoka US, US na America the same, ni comment mwenye ametoka America na mwenye ametoka Gulf.
Jamani, yani anaona hakuna tofauti, kwa sababu akiangalia look mwa, ni ya Shein, akiangalia bags ni za Noon. Na siku hizi kuna mpaka Amazon, siku hizi kuna mpaka Amazon. Mimi basi mwanzoni nilikuwa nimeweka kwamba Amazon mpaka ATM. Guys, kuna vile unaweza ukadownload Amazon na ukajaza ukaweka hata akaunti feki na ukaletewa vitu. Jamani, mimi ndio hivyo, ndio kitu yenye nafanya mimi. Hata kwenye hiyo Amazon najiita Fatma, mimi mwenyewe naitwa Fatma, si mimi ni Matilda Riziki kama kawaida jamani, lakini nilijigesia. Halafu munaona watu wengi wanasema mimi basi nitaoda vipi, sijui nyumba namba yake. Ile nyumba namba yake huwa ishaandikwa kwa Kiarabu. Guys, kapige picha, ingia kwa Play Store, ende ukadownload Google Translator, inakuletea unaidownload, unaenda unapiga kijipicha chako wa ukikipiga picha unakileta pale pale, kuna Arabic and English. Wewe unaenda sasa kwa Arabic and English, inakuletea ile ya namba. Tuende nalo. Kitu ya pili itakuitisha your ID ya hapa Saudi Arabia. Sasa we kama uko na ile picha unarudi hivyo hivyo hapo kwa Google, unaangalia, inakuletea ile ID namba yako, unajaza na kila kitu kinakuanga mwa. Yaani unaoda vitu zako bila fujo na unaletewa wakati unaostahili. Navo kama unaruhusiwa madamu wako kukodea lakini mimi nahofia hawa Waarabu jamani, mimi hapa nikioda kitu na huyu mwanamke sina amani, kwa sababu wewe utachagua dress la XL atakuletea XXL mwenzangu utaenda uode kia, yani yeye anataka kila kitu kiwe extra, kiwe tu vikubwa vikubwa. Sasa we chukua tu muda wako, jichagulie vitu zako vizuri, ingia kwa Noon, order bags zako. Kwa nini mimi nawaambia kwamba mtu na wahimiza sana muorder bag zenu kwa Noon? Noon kuna kuanga na offer sometimes, unapata 5 in 1 bags, pengine unazipata tuna 300 and something. Zile bagi kule nyumbani zitakusaidia, uko na watoto, wewe ni mama bwana. Ukienda kule watu wakikuja wanapata nguo zishapangwa, yani organize inakuwa tu smart. Sijakwambia ununue bagi ukampatie bwana, ai wewe, mimi sijafikia, nimesema watoto. Mambo ya bwana mwenyewe utaenda kujisikia huko mbele, huko mbele mbele. Kwa hivyo unaenda nyumbani ukikuwa smart, na kama ni nguo, viatu, everything order Shein, kila kitu, everything there very very cheap. Unaoda vitu zako na unaletewa. By the way, Ivano, umependeza baby girl, tunakuombea kila lenye heri. Mwenyezi Mungu akulinde, akupigania, akufikishe salama na ukakikamilishe kile ulichokihitaji ama kile ulicholenga kwenda kukiendeleza. Tunakupenda sana mama.